Maadui wa binadamu wa haraka haraka wako wengi, lakini mimi nao wajua wanne. Mimi nasema wa kwanza shetani. Shetani umemkuta wapi? Adui wa kwanza wa binadamu kuanzia mdogo mpaka mkubwa anaitwa mauti. Anaitwa nani? Huyo ndiye adui wa kwanza wa binadamu na ndiye anayekwepana naye siku zote. Ukimwona simba anaingia hapa, sio kama unamkimbia simba, ila unajua simba amebeba mauti. Ukimwona kichaa barabarani anachezesha upanga, sio kwamba unamuogopa kichaa, bali unaogopa mauti iliyobebwa na huyo kichaa. Kwa adui wa kwanza wa binadamu anayekwepana naye na anayemkimbia anaitwa mauti. Kama umeelewa hapo? Mauti ndio adui wako wa kwanza. Na ndio maana mauti alipo survey wengine aliwapiga wakiwa tumboni, wakafia tumboni. Wengine aliwapiga walipozaliwa siku moja tu, wakafa siku moja. Wengine aliwapiga wakiwa siku mbili. Wengine aliwapiga wakiwa siku 10, wengine mwaka, wengine miaka miwili. Wengine aliwapiga walipomaliza tu shule darasa la 7 wakapigwa. Wengine alipigwa walipomaliza chuo, anarudi nyumbani asubirie matokeo, anapigwa, mauti inamuinda. Wengine anapigwa wanapooana tu, wamefunga ndoa, kesho hawapo, wamekufa. Na wengine sasa, wewe una miaka mingapi? Unajua umekwepa mishale mingi. Sasa si kwa uwezo wala si kwa nguvu. Hujakwepa hiyo mauti kwa sababu unajua kuishi vizuri, bali useme Jehova amenisaidia. Sema amen. Na tukishaokoka sasa tumekimbilia chini ya mwamba. Sema chini ya mwamba. Chini ya nini? Mauti ikitujia inaukuta ule mwamba, na ule mwamba ni moto. Ndio maana tunapumua ndani ya mwamba, tunasema wachawi mumechelewa, maana ungeninyonga nilipokuwa navuta sigara kule, lakini sasa niko chini ya mwamba. Ukinifuatilia yuko kamanda. Piga kelele, sema ee! Marabo shakate siko tena. Nimwambia adui wa pili. Adui wa pili wa binadamu anaitwa magonjwa. Yaani vita vya mwanadamu siku zote ni kuchengana na magonjwa. Na mgonjwa akiingia, maana magonjwa yanasapotiana na mauti. Magonjwa yakikaba sana, mauti anafurahi. Magonjwa yakikaba sana kwenye mwili wa mtu, alafu mauti anafurahi, anasema amenisumbua muda mrefu, mkabe. Kwa vita vya mwanadamu ya pili inaitwa magonjwa. Magonjwa yakiingia mwilini, ameingia adui mwenye kuondolea amani. Ndio maana tunapambana, ndio maana serikali inajenga hospitali, si ndio? Makanisani Mungu ameweka roho ya maombezi ili tu mtu awe huru mbali na magonjwa. Adui wa tatu, sema adui wa tatu. Adui wa tatu anaitwa masikini. Watu kuna maandiko. Adui wa tatu anaitwa masikini, sema masikini. Yeah, that's why ndio maana Yesu, Biblia inasema kwamba kupitia msalaba alitoa utajiri wake akatupa, akachukua umasikini wetu akauvaa yeye. Masikini ni tatizo kubwa la dunia. Unapoamka asubuhi, unarudi usiku, unapambana na huyo adui masikini. Ukinyamaza tu anakukaba. Hello. Na hakuna njia mbadala, ni mambo mawili: kumwomba Mungu, Kumtegemea Mungu na kufanya kazi kwa bidii. Kumwomba Mungu, kumtegemea Mungu. Kumwomba Mungu, kumtegemea Mungu. Usikie Kiswahili hiki. Kumwomba Mungu, kumtegemea na kufanya kazi. Kumwomba Mungu na kumtegemea. Kumtegemea maana yake nini? Kuishi kwenye sheria za kimungu. Kumwomba Mungu na kumtegemea. Umasikini ni tatizo kubwa sana. Na ndio maana ukipata wanasema ametoboa. Waswahili wanasema afanyeje? Wanasema ai jamaa siku hizi ametoboa. Maana ni ukuta mnene. Kuchoroka, kuchoronga ule ukuta, babu alishindwa. Babu akashindwa, babu wa babu akashindwa, baba akashindwa, mama akashindwa, kaka yako ameshindwa, bibi ameshindwa, mama ameshindwa, dada ameshindwa, alafu wewe unaanza kuchoronga mwamba walioshindwa wote. Sasa wewe unasema mimi nachoronga kwa jina la Yesu. Ule mwamba wa masikini ukitoboka, wanasema jamaa ametoboa. Sema amen. Umasikini ni adui. Lakini la nne, adui wa nne anaitwa ujinga. Ujinga. Adui wa nne huyu anaitwa ujinga. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ujinga ni kukosa elimu. Ujinga ni kukosa ufahamu. Ujinga ni kukosa uelewa. Na kumbuka kwamba shetani mwenyewe anatuadhibu na kututesa kupitia ujinga wetu. Nimesemaje? Shetani anatutesa na wachawi wanatupiga kwa kutumia ujinga wetu, kuto kujua haki zetu. Biblia inasema mtoto mrithi akiwa mtoto ni sawasawa na mtumwa. Kama baba alikuwa na kila kitu, hela benki, mabilionea, ana magari na majumba na utajiri wa aina zote, lakini akafa akiwa na mtoto wa miaka 2. Yule mtoto hatakabidhiwa ile mali, na kama kukabidhiwa atakabidhiwa kwa maandishi. Wataandika tu kwamba mrithi wa mali hii ni fulani, ila mtunzaji. Naongea na watu. So yule mtoto anakabidhiwa maandishi, mali anakabidhiwa mtu mwingine. Hawezi kukabidhiwa mali kwa sababu ni mtoto, ila kisheria atakabidhiwa maandishi. Mungu ndivyo anavyofanya kwa watu wake. Ukiwa bado mtoto kiakili, kiufahamu kwa ajili ya Mungu, wewe ni mtoto halali wa Mungu, ila umekabidhiwa maandishi, umepewa maandiko matakatifu. Sijui kama naongea na watu leo. Nimesema Mungu akupe neema ya kunielewa. Umekabidhiwa maandiko matakatifu ya kwamba wewe ni mwana wa mfalme, na kama ni mwana wa mfalme basi ni mrithi pamoja na Kristo. Ukapewa maandishi hayo matakatifu, ndio unatembea nayo. Mrithi mimi, mwana wa mfalme mimi, mwana wa Mungu mimi, pamoja na Kristo. Lakini unasubiriwa kwanza upewe mali, haki, utakapokuwa mtu mzima.
Muulize jirani yako, ni mtoto bado au ni mtu mzima tayari? Sasa wangapi ambao leo tunafurahia maandiko ila uhalisia haupo? Umekabidhiwa haki, nyaraka za kwamba utakapokuwa mtu mzima utakapokuwa mtu mzima wewe ni mrithi halali. Yule aliyekabidhiwa maandiko yule akikua, ujinga ukiondoka kichwani, alaboribishanda, anaanza kuanza kudai. Ameshaelewa kwamba hii kumbe mali ya baba yangu, kumbe mimi ndio mwenye haki, huyu mwingine ni mtunzaji. Sasa haina haja sasa ya kunisumbua huyu, mimi ndio mwenye hapa. Nimekuwa sasa, nimekuwa nataka ile gorofa ile sasa nianze kuimiliki mimi. Kivipi? Kivipi hujui? Unajua mimi